Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are guys. And guys, today I'm here tuseme kamati ya roho chafu ni wengi. Watu wengi najua watauliza kwa nini nasema hivi, but let me tell you guys, kukuwa mchawi sio lazima ubebe nyungu ama ubebe manyoka ama ubebe ile nini chondo ya mchawi ndio ujue wewe ni mchawi. Kukuwa mchawi, unaweza kuwa mchawi na njia mingi sana, unaweza kuwa mchawi na njia zingine tofauti. Roho yako inaweza ikakumake wewe ukakuwa mchawi. Your mind can also make you to become a witch doctor. Why am I trying to say this? Guys, when I look to the comment section, naona watu wengi sana wanajaribu kupiga watu vita na kupiga Senior Dave vita. Mumeshikwa na ile chuki ama mumeshikwa na ile spirit yenye ina trend kwa Anita Dave. Sijui kwa nini mnataka kukamatwa ama hata nyinyi mmekuwa controlled. Sababu nikiangalia naona watu wengi wanaandika kuna messages kadhaa nitapin hapa, hata kama ni moja ama mbili nitapin hapa ndio muweze kuona venye watu wanasema. Watu wengi wanasema nyinyi wenye mnafanya sijui analysis, amuoni hii ni acting? Kwani amukusikia Anita Dave akisema Ngũkũ wa Ngũlĩ si mchawi, ni makanga wa kubebana sijui stage gani? Hiyo ukome, ukome, usiniletee ujinga kwa nini kwa channel yangu. Mwingine naye anasema kwani hamkuangalia mkaona hata Jeremy alijitokeza na akasema yeye hakuwa mchawi? Kwa taarifa yako nikuulize, tukijua Jeremy alikuwa anajulikana kama Babu. Hakuna mtu alikuwa anajua jina ya Jeremy. Jeremy alikuwa anajulikana kama Babu. Na Jeremy tulimjua through Ndolo. Na hata Ndolo mwenyewe alisema hakuwa anajua Jeremy ni nani. Wao tu walikuwa wana communicate sababu aliconnectiwa kwake na mtu fulani. And through Jeremy ndio Ndolo aliweza kujuana hadi na watu kama akina Ngũkũ wa Ngũlĩ. If you can follow up everything so good, you will come to know who is Jeremy. Na Jeremy akikuja kwa ofisi ya Senior Dave hakuwa na hadi anything. Kumbukeni Jeremy akisema alikuwa anaingia kwa ofisi ya Senior Dave kama tick, kama mosquito. Akarudi akawauliza, kwani amkumbuki siku yenye mlikuwa mmesimama mahali, ile mbwa yenye ilikuwa pale haikuwa mbwa, ilikuwa mimi? Ni mtu mgani, mtu mwenye ako normal, mtu mwenye ako kwa Kikristu atajifanya kukuwa mbwa? Hiyo ni swali langu. Ndio tuache kufunikwa macho. Tuache kufunikwa macho hata kama Senior Dave wetu tumempata na hata kama Senior Dave wetu tunaona amerecover, pia tuache kumpiga vita. Watu wengine wakasema wanafanya mchango, yeye amekuwa conman. Let me tell you, hakuna pesa yenye watu huwa wanachanga Senior Dave amewahi kula. Hmm? Tuliona Freddy akisema kwa kina Senior Dave hakuna hadi nyumba. So mtu mwenye angekuwa akichangisha hapa, ni maisha gani angekuwa ameweka mamake nayo? Ama mnafikiria ye haiwezi furahia kuona akijengea mamake? Ni mwanaume mgani? Ni mwanaume mgani haezi furahia kuona mamake akikaa vizuri? Wale watu tunajua wako na roho safi kama Senior Dave. So guys, tuache chuki. Stop being blackmailed. Acheni kubebwa na maroho chafu chafu. Don't judge things. Na muache kuingililia wale watu wenye wanaosema ukweli ama wenye wako focused na kusaidia Senior Dave. Hmm? So let us be very much careful. Nimesema muache kukua. I know my fans as good people. Na wajua kama watu wazuri, na wajua kama watu wenye wanajua kurekebika, na wajua kama watu wenye wakionywa kitu wanasikianga. And I love you so much my fans. Nawapenda sana tena zaidi. Love yenye niko nayo kwenu. Hmm? Guys, najua kuna mtu naweza patana naye ni wa channel yangu ama ni fan wangu na siwezi mpita akiwa na shida. Mm? So tuache kuwa watu wa chuki. Let us focus on how you can help each other.
Mm? Let us focus on how wewe unaweza pata rafiki wa kweli kama venye Senior Dave ako na marafiki wa kweli. So tuache kumrusha mawe. Acheni kuchotwa na that spirit yenye tunaona ikitaka kuinuka, sababu ni spirit fulani inataka kuinuka. Na muache kufuata vyenye Anita alisema. Guys, tulisema Andy Anita anatumika. Tulisema Andy Anita anatumika, na hiyo spirit yenye iko ndani yake hatujui imerushwa na nani, ikitolewa atakuwa tu vyenye alikuwa kitambo, sababu hatukuwa tunajua Anita vyenye tumemjua saa hii, na hatujui ni nini imemshika ama ni nini kinaendelea kwake, akakuwa hata hawezi saidia bwanake, ni kuongea tu mbaya wa bwanake. Watu wengi sana tunaona wakisema tusimpige, tusimrushe mawe. Hatumrushi mawe na hatuwezi, ni mwanamke pia na ni binadamu pia. But what we should focus first, let us not focus na vyenye anasema. Hmm? Tusifocus na vyenye anasema. Nimeona mafans wengi wangu wakisema tunafaa kumsaidia. Yes, tunafaa kumsaidia, lakini sio sisi. Sisi tutamuombea, lakini hata yeye anafaa take a step ya kutafuta pasta wa kumuombea. Wako na akina Pastor Joshua. So we are expecting hata yeye aombe, aseme sasa nimeenda kumeet Pastor Joshua, nifanye nini? Niombewe. Is it true, guys? Hatuchukii mtu. Me personally, by the way, me personally guys, sinanga chuki. I'm a very clear person. Mimi ni mtu mwenye niko na roho safi, mtu very clear. So mimi siwezi chukia mtu hivi hivi. Something else, hatujui bado ni kamati ya roho chafu ama ni nini. Yesterday there was something which was happening to Senior Dave's life. Watu wengi sana walikuwa wameblokiwa. Mi personally nilituma message mpaka nikaona hapa there is something which is going on. Nikajiuliza what is happening, but little did I know, nilikuja kujua some people were blocked. Hmm? Na hatujui maybe mwenye alikuwa na block watu hajajua vizuri kufanya kazi na YouTube, so we can't judge, sababu YouTube si kama TikTok ati utaingia pale ujue everything. No, there are some things you have to go step by step. Okay guys, so mwenye alifanya hivyo hata kama ni moderator, tusimbebe kwa ubaya, tusimbebe kwa uzito. Hmm? Acheni tukue na zile roho nyepesi ya kuona kitu inakuingia kidogo, unarudi unasema ah, acha hii ipite. Ndio hata roho yako ikae ikiwa safi, ndio hata wewe usibebe mizigo mingi. Na so far as we know, hakuna kitu kama hii Senior Dave anajua. Me personally nilikuwa nafikiria labda huyu mtu anatublock akiona comment zetu na akijua pia sisi we analyze these things. So that was my thinking, that is the way I was thinking, but after niliangalia nikaona ah, let me leave it. So many people were saying ni Wambo. We don't think that Wambo anaweza fanya kazi kama hiyo. And guys, before we were judging Wambo, before tulikuwa tunamjudge, tulikuwa tunaona akiwa dem mbaya, but let me tell you guys, tunaambiangwa kaanisha na mtu ndio uweze kumjua. Hata kama hatuja get na yeye on one close to yeye, tukae chini tumuone, kulingana na kupotea kwa Senior Dave tumeweza kujua kidogo Wambo ni nani. Hmm? Nimeona Senior Dave amemwambia, amempost akasema that Wambo, you need a better life. It's true, she needs a better life. Ni msichana pia anafaa hata yeye guys, naona sana sana tuna focus na Freddy na Wambo na True K, wasione ni kama tumewasahau, wasione ni kama wao hawakufanya kitu mzuri. Pia wao walifanya kitu mzuri, and I know the fans of Senior Dave, they are going to think about them. Ama aji watu wa Senior Dave. Najua so many people I have here, wengi ni wa Senior Dave na wengine ni wangu guys. And so guys, all of you, I call you my family. Sababu were it not for you, kama sio nyinyi singekuwa mahali niko. Guys, mumenipeleka mbali, let me tell you. You have taken me somewhere and I'm so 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 thankful. Nawashukuru sana tena zaidi na nawapenda sana. Nawapenda sana guys. Na hiyo ni kitu yenye hata ukiona nimesahau kukwambia nakupenda, we just know that nakupenda. Nawapenda sana. Na tumesema True K pia alifanya kitu mzuri, akina Dante, they did something. They participated.
So si kusema ati tunakumbuka Freddy sana tunawasahau, pia tunawakumbuka sana. Wambo, tunakupenda sana. Before we judged, watu wengi tulijudge, watu wengi tuliongea, lakini kama tulikuwa tunataka kubebwa na kale ka spirit, si tulisikia Ngoko akisema huwa ana control hewa. Labda alikuwa anataka kutu control, lakini akakuta mm-mm. So Wambo, bado tunakupenda. You did a very good work. Thank you for standing with the Senior Dave. Thank you. The breath that you give Senior Dave, it brought him back to life. So guys, I'm not good in English. And so guys, I'm so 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 happy. And when you wanna comment those comment, this was not acting. Senior Dave haezi act, hakalale kwa maji. Guys, ukijua hata ukienda kuoga upate maji ni baridi, sometimes unajikuta umefanya nini? Umetoroka kidogo, si ndio guys? So Senior Dave hawezi enda kuact, akaingia kwa maji, akakae kwa maji for 2 weeks, arudi amalizie hospitali, sababu hata hiyo hospitali ni dawa, si ndio guys? Mm? Hiyo hospitali ni dawa atatumia, ni pesa atatumia. So hakuna acting. Guys, eleweni hapa hakuna acting ilikuwa, it was in reality. Mm? It was in reality, na ni venye Senior Dave anajaribu kuchapwa vita, na wenye wanajaribu kumchapa vita wamekutana na watu wenye wanaitwa Team Strong, wenye wanajua kuomba. Mm? Watu wenye wanajua kuitana juu. Mm? That why tumepata Senior Dave wetu akiwa mzima. So it was not acting. Hata mkiona venye watu wanasema Auntie Dave anasema ni ile tu confusion, ni kule tu kukua confused. So guys, let us focus, let us be people of good heart. Kuwa mtu wa roho safi, ndio hata wewe ile siku utapatwa na shida upige nduru, watu wataweza kukuitika. Mm? Usikuwe wewe tu ni yule mtu mwenye wa jicho mbaya. Ati ukiona mtu anaenda vizuri, we uko pale na maneno yako mbaya. Ukiona mtu ameingia kwa shida, we uko pale unamsukumilia tu aingie kwa ile shida. Stop it. Mm? Hiyo tuwache. Be a good person. Kuwa mtu mwenye wa roho safi. Ati yule mtu wakati utamuona akiingia kwa shida utakuwa pale uweze kumfuta. So guys, watu wangu, I know you are good people. Najua nyinyi ni watu wazuri, na mwenye ana comment hivyo tafadhali aache. I'll put two or three messages kwa wale watu wenye wanasema hivyo, na sitaonyeshana majina yao, sitaonyeshana majina yao sababu sitaki watu wa attack. Mm? Sitaki wakuwe attacked, sitaki vita, hatutaki vita. Tulisema we are so peaceful. Is it? We are so peaceful, na sisi ni watu wa kushikiliana wakati kuna shida. Ukiwa na shida, ukikuja useme kuna shida, tunakuombea na ile shida inaweza kutoka. I saw somebody who saying that I would like you to help me, hata kama ni maombi, hata kama ama utaniwezesha kukumeet niongee na wewe. I'll give you that chance when the right time comes. Mm? Always God has the right time. Ile muda zingine zote huwa tunajipangia, lakini zinaweza kosa kutimia, but when we leave God to plan for us, everything will go all will end up well. So the one who nini, mwenye aliniandikia hivyo, I'm very sorry guys, mwenye aliniandikia hivyo, niliona message yako na I'll give you that time. When the time comes, I'll give you that time. I'll give you that time to meet me, to talk to me. I have no issue. Guys, ile time yenye nitakuwa na time ya kupea mafans wangu to meet tuongee, ama ukuwe na shida uniambie Lastborn, kuna mtu ako na shida, I'll be there for you. Mm? When the right time comes. Okay, nawapenda sana guys, I love you so much. I love you so much. Wewe uko wapo, hata kama una mtu mwenye anakupenda, jua kuna mahali unapendwa, jua kuna mahali you are highly valued. I value you so much, my fans. Bye, let us meet to the next video. Nawapenda sana tena zaidi. Bye.